Yaani mi naishi mkoa wa Shinyanga wilayani Kahama. Nilikuja Mwanza kwa ndugu yangu, nilikuwa naumwa sana, mwili mzima ulikuwa unatoka ngozi. Baadaye ngozi hiyo ilikuwa ikibanduka inaleta usaha. Nikaelekezwa kwamba kuna kampuni moja inaitwa ya Flora Foundation. Nilipoelekezwa nikamtafuta mpaka nikampata mahali anapouzia bidhaa hizo. Nilipofika pale akaniona, tukaonana naye, akawa amenielekeza vitu vya kutumia, nikawa nimechukua, nikachukua Nimfo sabuni, Nimfo mafuta ya jeli na Nimfo ile ya kutoa sumu mwilini. Nimetumia bidhaa hizo kama takribani miaka 2 iliyopita. Mwili wangu nauona unaleta mafanikio, naendelea vizuri na bado naitumia. Mwanzoni ngozi yangu yani ilikuwa yani kukutana jua nilikuwa siwezi. Kukutana jua nilikuwa siwezi. Yani ni kujifunika kama kujifunika mwamvuli mpaka ndani. Na nikiliona tu jua linanisogea karibu, ngozi inawaka moto. Ndio ilikuwa changamoto yangu.
Kwa hiyo yani unataka kuniambia umetumia tu bidhaa za Nifo product?
Yaani nilitumia dawa, nilitibiwa Seketule. Hilo jaribu halikuisha. Ndio maana nikaelekezwa kuna kampuni moja ya Flora anatumia bidhaa ya tiba asili. Ndio tukaona tufike hapa tuchukue bidhaa ili tujionee na yenyewe. Wao walisema yani na bakteria sio wengi kidogo mwilini. Lakini sasa bakteria hiyo nikapewa dawa nyingi kweli. Tumia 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 na yani dawa walionipa mara ya kwanza ikaisha. Ila tatizo likawa haijaisha. Wakaona niongezee. Waliponiongezea akasema hivi dawa hii ikiisha haitakiwi kutibiwa tena. Dawa itaota sugu mwilini.
Wewe.
Imeisha ile, ugonjwa uko pale pale. Ndio maana tukaelekezwa hapa na wifi yangu yuko Kahama. Akasema wifi, ingieni kwenye mtandao, kuna dada mmoja anaitwa Flora Foundation anasaidia. Ndio tulipoingia kwenye mtandao kweli tukaona ramani na mahali anapouzia. Ndio tukaletwa tu na pikipiki mpaka hapa. Kufika hapa siku hiyo, bahati nzuri naingia hivi na yeye anashuka na gari. Kushuka na gari hapo niona akasema, "Ah mami, tatizo nini?" Nikamweleza kwa sababu hili tatizo nilipata niko shamba Morogoro. Kakaanza tu kaupele hapa. Nipo kwangua hivi najua kama chunusi. Maji yalipochuruzika huku kwenye sikio, karibu na sikio hapa, kikaota kidonda. Kaupele tena kama kale kale ka kwenye pua. Kamechubuka hako sikioni huku tena yalipochuruzika tena kidonda. Ikawa inatambaa hivyo sasa. Wakasema ni sumu mwilini, ni sumu mwilini. Sumu mwilini, tumeingia Seketule, amechukua vipimo vyote, ugonjwa hauonekani. Daktari bingwa ndo wakaona waitwe wote kuja kunichukua mimi. Kuchukua mimi wakawa wameelekezana huko, dawa wakabashiri wakanipa. Kunipa dawa haikufanya yani sikupata mafanikio yoyote, haikufanya kazi. Ndio nilipofika hapa nikachukua sabuni na bidhaa kidogo, nikajiona mambo yakakaa sawa mpaka sasa hivi. Nilipoenda tu kuzitumia baada ya siku 2-3, mwili hewa ikawa inaingia mpaka sasa hivi. Mimi ngozi yangu ukichana hivi damu ilikuwa haitoki. Lakini nilipoanza tu kutumia ile dawa hewa ikawa yani mwili ikawa na usikio unapata hewa kwa ndani. Na ukichana hivi ngozi ikaanza kuchuruzika nini? Damu. Picha ya mwanzoni unavyoniona ndio ilikuwa hivyo. Nilikuwa nateseka, yani nilikuwa nateseka kiasi kikubwa. Lakini kwa sasa hivi najisikia unafuu. Muda mwingine akili ilikuwa inaruzi, nikitumia tu bidhaa ya Flora uji Na hiyo ya kutoa sumu, nasikia ubongo unakaa sawa, mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu uji. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apate hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.